Sadakta msikilizaji wangu, karibu katika Gachie Skyman TV, the tallest man in Black Africa. When the people of the mountain voted for William Samoei Ruto, they had so much expectations. Walitarajia ya kwamba they would take him as an adopted son. They would take him as somebody who had actually taken over Mount Kenya. Walikuwa wakidhani ya kwamba angeleta maendeleo ya kila aina. Walidhani angekarabati barabara au miundo msingi yote angekabiliana nayo na kuwaletea maendeleo ambayo Uhuru Muigai Kenyatta labda hakuyaleta. Hakuna mtu alidhani ya kwamba William Samoei Ruto was giving Mount Kenya leaders what I call waxed wings. Yes, he gave them waxed wings. So once they were given the wings, they thought wamefika. Walidhani wamefika, wakadhani sasa watakuwa wakimpeleka William Samoei Ruto vile ambavyo walikuwa wakifikiria au kulingana na maslahi yao. Little did they know that the president was a shrewd politician. With the waxed wings, what the president did, he flied them, wakapaa angani, wakapaa na kupaa na kupelekwa katika karibu sana na jua. And then when they were so close to the sun, the waxed wings started melting. And now the wings have been falling one after the other. Mabawa yanaanza kuyeyuka na unyoya unaanguka baada ya mwingine. If you listen to these readers, you see a kind of desperation. Today, I took a lot of time to observe the Murang'a governor. I followed him all the way to Kenol. And for sure, what I witnessed with the mob ni kwamba people are not excited. In fact, nobody would even say that the whole of Murang'a leadership was in Kenol. No, Kenol is just on your way to Nairobi. Ndio ushike ile barabara ya Thika Super kabla ufike Thika. And the other side is Marua Road. So hapo junction alikuwa hapo. Na baada ya kusimama pale kwa muda mrefu, nilikuwa nikichunguza wale wapiga kura. It is the same same place that kuna mtu ambaye anajua anakumbuka vizuri sana. It was a hotbed of William Samoei Ruto's campaign. And anytime William Samoei Ruto would come to Murang'a, anytime you go to Murang'a, he would actually lazima angesimama pale Kenol kwa sababu pale alikuwa na wafuasi wengi sana. Kumbuka vizuri sana, kuna wakati wafuasi wa milengo tofauti walikabiliana vikali sana. And now when you look at Kang'ata himself, unaona gavana ambaye ana wasiwasi kutokana na vile ambavyo anaangalia watu, kutokana na vile ambavyo nobody was clapping, save for just about 10 people who were just surrounding him. And you could see the desperation in the people of the mountain. And this is the trend wherever you go, kwamba wakati ambapo wapiga kura waliambiwa sasa waamke mapema wakamchague Ruto na ule wimbo wa tugokira tene tugokira tene tugathure Ruto. Wakati waliamka mapema baada ya kupiga kura, hakuna mtu alitarajia ya kwamba William Samoei Ruto angeweza kuwatoza kodi kama ile ambavyo anawatoza. And that is why ukichunguza kwa undani uangalie watu wa Azimio, watu wa Azimio wana furaha, watu wa Azimio hawana wasiwasi. Watu wa Azimio walikuwa wanajua tangu mwanzoni kwamba William Samoei Ruto could not bring the changes that he was promising. So they are not surprised. Nobody is surprised. But when you look at the people who supported William Samoei Ruto, and more so the Gema Nation, you see that they are very, very disappointed, completely disappointed. And most of them are complaining. In fact, one would think that it is only Mount Kenya people who voted for William Samoei Ruto. Hivyo ndivyo watu wengi wanaweza kufikiria, kwa sababu vilevile wakati ambapo nilikuwa nasikiliza mikutano ya hawa watu wafanyabiashara ambao wanauza vileo, and I'm not supporting in any way Wale watu ambao wanauza pombe ambazo zinaua watu, zile ambazo zina majina ya ajabu ajabu, kill me quick, sijui take me to the moon, sijui what, walk to the moon, all those brand fun names. Kwamba I was listening to these guys and some of them, kulingana vile ambavyo ile hasira wanayo ni hasira kubwa sana. I also realized that in Kirinyaga, wakati nilikuwa bado nikitangamana na watu pale, nikaona ya kwamba wale watu ambao wanauza pombe walimwambia Kindiki that they are not going to close their bars, that they are not going to close their businesses, that wao wanajua kwamba whatever directives that Kindiki was giving was illegal and unconstitutional. And they were saying because they were licensed, the cabinet secretary has no powers, has no mandate, cannot, the constitution does not mandate him to close any business. Na wakasema ya kwamba hawatafunga, na kulingana na zile barua ambazo zile leseni, tuziite leseni, the trading license that they have, they should operate between 5 p.m. and 11 a.m. So you can see now the resistance. The resistance is coming from the people of the mountain. And these are the people who expected that they were going to reap big. They were wangevuna mavuno mengi sana kuliko watu wa jamii zingine. And that is why when you look at Rigathi Gachagua again, that is why he would keep on telling the people of the mountain that kabla watu wengine wafikiwe, watu kutoka sehemu za Mlima Kenya ndio ambao wangenufaika sana. That is how he came up with the shareholders concept, because he felt the people of the mountain were made to believe that it is their government. And not once, not twice, ambapo William Samoei Ruto amesema vizuri sana ya kwamba serikali ni ya Wakenya wote. Haijalishi kama ulimchagua Raila Amolo Odinga, the people's president, ama ulimchagua William Samoei Ruto, who was actually declared the duly elected president by Wafula Chebukati. Na sasa watu wa Mlima Kenya sasa, kwa sababu yale nani, those, what do you call them, manyoya yao yameanza kuyeyuka baada ya lingine kuanguka moja ya mingine. By the time we reach the elections, hakuna mtu ambaye atakuwa na mabawa. Nobody will have the wings. They have melted completely. And that is how they are going to lose the people. And that is why when you look at them, you see a disconnect between the voters and the leaders. You see a huge gap. And in fact, there is no now connection. That good rapport that used to be there between the people and their leaders. Kule kuwa na uungwaji mkono, kule kusikilizwa, kule kushangiliwa, kupigwa makofi, hayapo. Makofi sasa hayapo tena. Na kile ambacho tunaona kwamba ni duru, usiahi, kamsa, kwa sababu sivyo ambavyo watu walikuwa wanatarajia. And I'm telling you, come date 14, we are likely to see the fuel prices going up. You are likely to see the fuel price going up. Na sasa watu hawatarajii hivi kwa sababu ukiangalia utaona dola imeshuka, shilingi imeshuka sasa, thamani ya shilingi imeshuka sasa all the way to 139, from 160 to 139. So we expect the fuel prices to come down with 21 shilling if this government is genuine. Lakini unafikiri watafanya hivyo? Sidhani watafanya hivyo. So this one is going to cause more pain and more pain and more pain. And sasa wale watu ambao walikuwa wakisema serikali ni yetu, unajua hii serikali ni yetu, sasa wamekuja kugundua kwamba serikali ina wenyewe. Wamekuja kugundua kwamba kuna wenye nchi na wananchi. Wamekuja kugundua ya kwamba kuna walala heri na walala hoi. Je, William Samoei Ruto ana mabawa ya aina gani? Je, alibaki na mabawa ya aina gani? Kwa sababu yule mtu ambaye naona mabawa yake yanaweza kuhimili kiasi ni mabawa ya Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro is likely to be elected come 2027. And I think it is only Ndindi Nyoro and Gathoni Wamuchomba who are going to survive ile hasira ambayo tunaiona katika sehemu hizi za Mlima Kenya. I don't know what you think, but from where I sit, the wings were waxed.